Na mtazamaji, walipochukua hatamu za uongozi, ajenda yao ya kwanza ilikuwa ni kuweza kupunguza gharama ya maisha. Nazungumzia nani hao? Nazungumzia Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Lakini mambo yamezidi kuwa magumu zaidi, kwani serikali ya Kenya Kwanza imeweza kushindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya, ambapo sasa naibu rais Rigathi Gachagua anaendelea kuwaomba Wakenya kuwa wavumilivu, akisema kwamba hali si nzuri katika taifa la Kenya, na pia anasema kwamba suala la kupanda kwa bei ya mafuta katika taifa la Kenya ni suala ambalo linaathiri ulimwengu mzima, bali si taifa la Kenya pekee, na ni suala ambalo limewacha Wakenya wengi wakijiuliza maswali. Je, serikali ya Rais William Ruto itaweza kutimiza ahadi ambazo ilitoa kwa Wakenya wakati ambapo ilikuwa inafanya kampeni? Siku ya leo naibu rais Rigathi Gachagua na rais wake Rais William Ruto wameweza kufanya ziara kule maeneo ya Kiambu, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amewarai wakazi wa Kiambu kuwa wavumilivu na kusema kwamba wakazi hao wanafaa kuweza kumpatia Rais William Ruto muda ili aweze kurekebisha swala la uchumi hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba serikali ya Rais William Ruto itafaulu kuweza kurekebisha uchumi wa taifa hili la Kenya? Ambapo tunakumbuka kwamba wakati ambapo serikali hii ilikuwa inafanya kampeni walikuwa wanasema kwamba ajenda yao ya kwanza ni kuweza kupunguza gharama ya maisha, lakini kwa sasa mambo yanavyoendelea ni kwamba yanakuwa ama inakuwa ni kinaya kwa serikali ya Rais William Ruto. Nataka niweze tu kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto inafaa kuweza kupewa muda zaidi ili kuweza kurekebisha uchumi wa taifa hili la Kenya, na haswa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amewarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwamba wasikuwe kulalamika kila mara, kwani wao ndio wako ndani ya serikali na kwa hivyo wasikuwe wanalalamika zaidi kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha.